Sana habarini za mchana. Karibuni kwenye ukumbi wetu wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeona tukutane hapa leo kwa kushirikiana na TFF ili tuwahabarishe umma wa Tanzania kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu timu zetu za taifa, na leo tunalo kubwa moja, na hili linahusu watoto wetu wa kike, dada zetu ambao wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana katika tasnia ya michezo, na hao sio wengine bali ni Twiga Stars. Kwa niaba ya serikali niko hapa kwa ajili ya kutoa wito kwa Watanzania, kwanza kuwaeleza kuhusu uwepo wa mechi kubwa na ya muhimu sana ambayo ni jicho letu kuelekea mashindano makubwa ya Afrika. Twiga Stars itakwenda kucheza na Togo, mchezo wao wa mwisho ambao watacheza home and away. Na hiyo ndo tiketi yetu ya mwisho. Tukishinda mechi hiyo tunakwenda kushiriki mashindano ya WAFCON. Sasa ni jambo ambalo litakuwa la ajabu kama Watanzania hawataona umuhimu na ukubwa wa mchezo huu. Kwa ndio maana tukaona kwanza tuwahabarishe Watanzania wafahamu juu ya uwepo wa mchezo huu ambao utafanyika tarehe 30 katika uwanja wa Chamazi na baadaye watasafiri kwenda Togo. Kwa wito wa serikali katika hili ni kuwaambia Watanzania wote tuwaunge mkono hawa mabinti. Wamekuwa wakifanya vizuri sana, wamechukua makombe mbalimbali katika ukanda wa COSAFA na CECAFA, lakini pia waliwahi kushiriki WAFCON mwaka 2010. Kwa hiyo miaka 13 baadaye tunaona sasa ipo haja ya kufanya tena kushiriki hayo mashindano, kwa sababu uwezo kwa sasa tunao, wachezaji ni wazuri sana, tunao wanaocheza mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo tunaamini katika kikosi chetu na tunatarajia tukipata sapoti ya Watanzania kwa maana ya kwenda kuwaunga mkono vijana pale uwanjani wanapocheza, tunaamini kabisa tutakwenda kwenye mashindano ya WAFCON. Na kwa bahati nzuri milango ilishafunguliwa na kaka zao, wenyewe wamepambana, wamefanikiwa kwenda kushiriki AFCON. Sasa ni zamu yao na wenyewe wamesema hawataki kuwaangusha, na tuna imani kubwa na sisi kama Watanzania tunatakiwa kuwashika mkono. Wito na rai yetu ni kwamba kwanza tujitokeze kwa wingi, waandishi wa habari tuwaombe mwapigie promo hii mechi ili Watanzania wajue kwamba mabinti hao wanakwenda kufanya jambo la kihistoria kwa mara nyingine tena. Lakini pia tuwaombe Watanzania wote washiriki kwa kuja uwanjani kuja kuwasupport. Sio hilo tu, lakini Watanzania wengine wote pia, ukiachilia mbali watakao kwenda uwanjani kushiriki, na mtu mwingine na mdau yoyote anayeweza kusupport mabinti hawa kwa hali na mali anakaribishwa muda wowote atakayeona anahitaji kuunga jitihada za TFF na serikali na ile nguvu ya wale watoto wa kike, anakaribishwa sana. Tuliona tuliseme hili ili waandishi wa habari mlijue na mtusaidie kuwahabarisha Watanzania kuhusu uwepo wa hiyo mechi muhimu sana. Tuna kiu ya kwenda WAFCON safari hii na tunajua mafanikio ya watoto wa kike katika sekta hii ya michezo, hususan katika mpira wa miguu kwa wanawake.
Nyinyi ni wafuatiliaji, tuna timu nyingi za taifa zinacheza mashindano, lakini tunasema kwamba Twiga Stars wanaenda kukamilisha safari yao, na wanakwenda kukamilisha safari yao kwa maana hii ndio raundi ya mwisho. Tunacheza na Togo tarehe 30 Azam Complex, na tutakwenda kurudiana tarehe 5. Tumesema raundi ya mwisho kama nilivyosema, maana yake tukifanikiwa kuwatoa Togo tunakwenda kucheza fainali za WAFCON kwa mara ya pili. Tulikuwepo Afrika Kusini mwaka 2010, ni kipindi kirefu, lakini wote tumekuwa mashahidi kwenye mpira wa miguu wa wanawake. Progress imekuwa kubwa, tulishuhudia tumecheza World Cup India kwa under 17 na tunao baadhi ya wachezaji wamegraduate kutoka huko na wanacheza sasa hivi Twiga Stars. Kwa hiyo tunaamini hii nafasi ni ya kwetu. Kikubwa ni kuiunga mkono timu, kuisapoti, kuitangaza mechi ili watu wengi waweze kutokea uwanjani Azam Complex, sababu kwenye mpira wa miguu shabiki wa 12 ana nafasi yake. Na tunaamini kupitia kwenu vyombo vya habari, kwa wajibu mlionao wa kuelimisha, kutoa burudani na kuhamasisha, hii ni fursa kwenu kuonyesha jukumu lenu na uwezo wenu kwenye hilo eneo. Tupate washabiki wengi, wachezaji, timu ya Masike ipate matokeo, kwa sababu mpira wa miguu kama mnavyojua ni home and away. Na fursa unakuwa nayo nyumbani. Of course matokeo unaweza kupata popote pale kutokana na timu yako jinsi ilivyojipanga pamoja na technical bench. Lakini advantage huwa ni uwanja wa nyumbani.
Sababu unacheza nyuma ya mashabiki wako wanakuhamasisha. Kwa hiyo mwito wetu ni huo. Timu inayo nafasi mbali ya washabiki, lakini kama alivyosema katibu mtendaji, watu wengine wote ambao wanataka kuisapoti timu kwa njia moja au nyingine tunawakaribisha. Timu kama ambavyo mmeona tayari iko kambini, inajiandaa na hiyo mechi. Kusema kweli, kama alivyosema katibu mtendaji, tayari tuko kwenye AFCON kwa maana ya Taifa Stars. Lakini tuna mashindano mengine ya kufuzu kwa World Cup tumeanza, lakini yatakuja tena ya AFCON nyingine. Tunayo mengine ya under 17 kwa wasichana hiyo World Cup. Kwa hiyo focus kwa sasa hivi kwetu sisi iko kwenye mechi hiyo ya tarehe 30. Kwa hiyo tunaomba washabiki waje kwa wingi waiunge mkono timu. TFF tumejipanga kwenye maeneo yote ambayo kusema kweli tunao wajibu wa kuhakikisha hawa wasichana au timu yetu ya wanawake inapata mazingira mazuri ya kwenda kushindana uwanjani. Asante.